Tatizo la uunguaji wa mabasi mara kwa mara. Nafikiri nyinyi huko mikoani kwenu ni mashahidi, tumekuwa tukipokea miito ya mioto ya mabasi, na serikali iliwahi kuunda kamati ya kufanya uchunguzi na kwa dhumuni la kubaini ni nini ambacho kinasababisha. Kwa hiyo kamati ilitoka na mapendekezo yake na chanzo kilijulikana. Kulikuwa na mioto ambayo ilikuwa inaanzia kwenye injini za mabasi, kulikuwa na mioto ambayo inaanzia kwenye magurudumu ya nyuma, na mingine ilikuwa inasababishwa na mifumo ya umeme ya hayo mabasi. Kwa hiyo mojawapo la pendekezo la hiyo kamati ilikuwa ni kufanya mafunzo kwa wakaguzi wetu wanaokagua mabasi, lakini pia kwa madereva wanaoendesha hayo mabasi, kwa sababu katika uchunguzi ilibainika pia baadhi ya madereva walikuwa hawajui hata kutumia vifaa ambavyo vya kuzimia moto ambavyo viko ndani ya hayo mabasi, zikiwemo mitungi ya kuzimia moto, yani portable fire extinguishers. Lakini pia mabasi haya, baadhi ya mabasi yana mifumo ya kuzimia moto, yani fire suppression systems. Lakini bahati mbaya sana tena hao madereva wengi wao hawajui mpaka leo kwamba basi analoendesha likitokea moto kwamba kuna mifumo ya kuzimia moto hasa kwenye injini. Kwa hiyo mabasi yalikuwa mengine yameungua mpaka yameteketea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumbukumbu alizonazo, ajali za kuungua kwa mabasi hazijawahi kuleta maafa. Ndivyo eh? Au kuna mkoa ambao ulipata bahati mbaya abiria mmoja alipoteza maisha? Kimya maana yake hakuna. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa leo, tuko katika makundi mawili. Tuna wakaguzi wa mambo ya kinga na tahadhari ya moto kutoka mikoa mbalimbali Tanzania, lakini pia tuna askari ambao tumewateua kwenye deski la zimamoto katika vituo vikuu vya mabasi, sio vituo vyote, vituo vikuu vya mabasi. Mnafanya ukaguzi na ripoti tunaziona. Kwa hiyo uwepo wenu leo hapa, leo na kesho, nia si nyingine bali ni kuongezea ujuzi wa kukagua hayo mabasi. Mara nyingi tumekuwa tunakagua mitungi ya kuzimia moto, yani portable fire extinguishers. Na nyinyi mashahidi, kama nilivyosema mwanzo, kuna baadhi ya madereva hata ukimuuliza huu mtungi una nini ndani, atakwambia tu hiyo tingisha. Lakini ukimuuliza je, unajua jinsi ya kutumia, lipo tu pale, hajui. Sasa nafikiri sisi tumekuja kuwanoa nyinyi makali ili muweze kufanya kazi zenu kwa kujiamini zaidi. Baada ya kusema hayo machache, nasema kwamba mafunzo yetu nimeyafungua rasmi.
Awali ya yote, kwanza ningependa kumshukuru Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na kampuni ya Yutong kutoka China kuleta haya mafunzo ya elimu ya usalama wa kinga na tahadhari ya moto kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji hususani mabasi. Wote tunafahamu kwamba tuna changamoto ya matukio ya mioto kwenye mabasi ambayo hupelekea kwa namna moja au nyingine uharibifu wa mali. Lengo la elimu hii ni kutoa na kuongeza uelewa na knowledge kwa wakaguzi juu ya usalama wa mabasi ili kuzuia hivi vyanzo vya mioto ya mabasi ambayo hutokea mara kwa mara kupelekea hasara, kuzuia kabla havijatokea kwa kuimarisha elimu ya kinga na tahadhari ya moto. Tulioko hapa tunapata hii elimu na itatuongezea uelewa mkubwa. Nasi tukirudi katika mikoa yetu Tutaenda kuelimishana, tutaenda kujadiliana na wakaguzi walio kwenye mikoa yetu ili hii elimu tuliipata hapa ikatusaidie katika kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari za moto kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji, hususan mabasi, ambao utapelekea kutokomeza kabisa mioto na majanga yote yanayopelekea mioto katika vyombo vya usafiri na usafirishaji, hususani kwenye mabasi.
Ni mshiriki wa semina ambayo tumepata kutoka kwa wataalamu kutoka kampuni ya Yutong. Ukichukulia hii kampuni imefika hapa Tanzania na ina kasi kubwa kwa maana ya uagizaji na uingizaji wa magari, na wana teknolojia kubwa katika magari yao ambayo inahusisha uzimaji, ugunduzi na usalama kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tunaoshughulika na masuala ya safety tunanufaika kwa kiwango kikubwa kuweza kupata mafunzo haya na kuweza kusaidia wananchi pale mabasi yanapoungua au kuzuia kabisa mioto isitokee. Changamoto kubwa ilikuwa kwenye upande wa mifumo kwa baadhi ya madereva na wahudumu wa magari husika kutokuwa na uelewa kwa matumizi sahihi kama fire suppression system kwenye magari, lakini kikubwa zaidi ni masuala mazima ya spidi na vilainishi. Kwa hiyo sisi kama wataalamu, maanake tunatoka hapa tunaenda kwenye mabasi, kwenye vituo kuhakikisha kwamba tunatoa hiyo elimu kiasi kwamba kupunguza majanga ya moto yasitokee kwenye mabasi na kuhakikisha kwamba wasafiri wanasafiri salama barabarani.